Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam as-salatu imaduddin. Wa qad qala aidan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam talabul ilm fariidatun ala kulli muslim. Amma ba'd. We are still continuing with the book of Salah, these classes. Alhamdulillah, we've talked partly about the Salah, the ruling of leaving Salah, one who doesn't pray, and about the kids, when are they ordered to pray? Ni wakati gani sasa inakuwa ni lazima tuamrishe waswali. We also talked about the woman during her periods. What does she do? Wakati gani atalipa, wakati gani halipi, ni vipi atalipa, ni vipi atalipa swala mbili, ama ni wakati gani atalipa swala mbili. All these are things that we have to study, we have to know. Ndiyo dini yetu. Ndiyo dini yetu. And there's nothing more important than the religion. There's nothing more important than the religion. We might, lil asaf, our society has been affected, and it's a general issue. It's a general issue. We ignore this knowledge. We ignore this knowledge, but this is the knowledge that's going to, what do I say? It's the knowledge that's going to save you on the day of judgment. If you don't know anything about this knowledge, you're going to be asked on the day of judgment. And for sure, we're all going to be asked. Kwa hakika sote tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. The Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam said, all of us, each one of us will stand in front of God and will be asked. Tutaulizwa. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman. There will be no any translator. Hakutakuwa na interpreter. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu direct. Mbona ulifanya hivi? Mbona hukusoma? Mbona uliswali hivi? Mbona ulifunga hivi? We are going to be asked. So mtu ajue priorities. Hata katika mashekhe zetu, Al-Habib akisema, we usually consider the person who is wise is the one who plans for the future. The one who plans 20 years to come, 30 years to come, 40 years to come. This is the wise person. Logically, this is the most, this is, ni huyu ni mtu ana akili. He's a very wise person. Kwa sababu gani? He's planning for the future. And this is a future ya dunia. Al-Habib anasema hii ni future ya dunia. What about the one who plans after death? What about the one who plans after death? In fact, huyu ndo the wisest person. Kwa sababu what comes after death tuna hakika nayo. But what comes 20 years later hatuna hakika nayo. We might die. We might die kesho, kesho kutwa. We don't really know. Lakini what comes after death ni kitu cha yaqini. Sisi kama Waislamu tuna yaqini. Lakini utaona the people who care about what comes after death, subhanallah, sisi tuwadharau katika dunia hii. Hata katika ahkam za al-Imam Shafi au mambo ambayo yanapokea kutoka kwa Imam Shafi, anasema watu wenye akili ni mazuhadi. The people who are considered the most righteous, the cleverest or the wisest of people ni wazuhad. The people who have given this dunya their backs. Yani they don't care about the dunya. Why? Why is it that the wisest of people? Because they are preparing themselves for something that is sure to come. We are sure that we are going to die. We are sure tutaingizwa kaburini. Ndio maana they are the brightest or the wisest of people. So Al-Habib asema, sisi tunaona watu wenye wana plan 10 years to come, 20 years to come kuwa ni watu wajanja, kuwa ni watu ni wise. Na ukimuuliza Muislamu yoyote, what do you think of your future? What do you think of your future? Utaona mpaka sisi kama Waislamu we've forgotten our future. We've forgotten the most important thing. One has to think, what is my future? My future is what comes after death. But utaona mtu atakwambia inshallah, my future, nataka labda kuwa daktari, nataka kuwa kadha, nataka kufanya business kadha. No, it's not bad.
We are not saying that tuache kabisa, la, la, la. But we are saying that one has to set his priorities right. Mtu mwenye akili anajua kitu cha yaqini ndio kitu ambacho lazima tunafaa kukipa kipaumbele. Tunafaa kukifanya, hiyo ndo priority. Tamam. Anyway, turudi katika masaili yetu ya swala. We've talked partly about the swala. As the ayah has mentioned, we've mentioned inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kuwa hakika swala kwa waumini imekuwa, Waswahili wengine wasema iwe, yani swala imekuwa kwa waumini, inna salata kanat ala almu'minina kitaban, ni yani imeshaandikwa, kitaban mawquta, imefungwa fungwa. We cannot pray anytime tunataka, la, lazima tuswali kwa ule wakati ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea. There are prayer times Allah Jalla Jalalu has set for us. The Prophet has made it clear for us. We have to adhere to these prayer times. You cannot pray before time or after time. Lazima to keep time. Lazima sisi kama Waislamu, sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu, to keep the prayer times kama vile alivyotaka ama alivyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. So anyone who prays before time, the salah is not valid. When one prays before time, before the time of salah, when one gets up or dhuhur inaingia 12:30, mtu 12:15 anataka kuswali, akona haraka, no, it's not enough. The salah is not valid. Tena akifanya kusudi, swala haiswihi na yupata dhambi. He is a sinner. It is one of the biggest sins to pray before time or to delay the prayer mpaka time ya swala itoke. So praying before time or delaying the prayer till the time of salah ends, all these are one of the biggest sins min al-kaba'ir. Qala ta'ala fi surati al-Ma'un, wailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Wail, yani wail, maulama wametofautiana. Wailun lilmusallin, it's like saying woe unto the people who pray, the people who pray, alladhina hum, the ones whom an salatihim sahun, the ones who are forgetful of salahs. And the Prophet said, the one who is forgetful is not that ameacha salah. No, no, no. The Prophet said, what was meant here ni mtu ambaye anatoa swala kwa time yake. Subhanallah. Fakaifa alladhi yatruku salah mutlaqan? What about the person who leaves the prayer altogether? This is a very, some of the scholars says the meaning of wail ni one of the places in hellfire. So the person who delays the prayer mpaka swala inatoka, mpaka time ya swala inatoka, this person ataenda motoni. The Prophet said, huyu ni mtu yule ambaye yuacha swala. Na vipi yule mtu ambaye, afwan, huyu ni mtu ambaye anachelewesha swala. Je, vipi yule mtu ambaye anawacha kabisa? So praying before time or delaying the swala mpaka time ya swala inatoka, this is haram. This is one of the biggest sins. Min al-kaba'ir. Min al-kaba'ir. Tamam. And someone may ask, sometimes one is a bit busy, blah, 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 etc., etc. What about delaying the prayer in such a scenario? Mtu amechelewesha swala kuwa amesahau or something like that. The ulama mention amongst the excuses of leaving the prayer, there are very few excuses of delaying the prayer. There is no excuse for leaving the prayer. Anyone ambaye swala kwake ni lazima, hakuna excuse ya kuacha swala. Hakuna udhuru atatasema, oh, this person was excused. Kama alikuwa na wazimu, then swala is not wajib. Lakini anyone amongst the people we mentioned ni Muislamu, ni adult na ana akili yake na ana tahara, hawa watu lazima waswali. These people, it is a must for them to pray. There is no excuse for leaving the prayer. Ati usiswali kabisa, there is no excuse. But there is an excuse for delaying the salah. There is an excuse for delaying the salah. One who delays the salah with a valid excuse anasamehewa na hapati dhambi, lakini lazima alipe. The Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam says, kafaratu salati an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha.
The expiation of swala, yani malipo, kafara ya kuswali. Mtu akiwacha swala afanye nini? Asema an yusalliha man nasiyaha. He should pray. The one who forgot the swala, he should pray when he remembers. This happened in a very famous story that the Prophet sallallahu alaihi wasallam walikuwa wametoka jihad na masahaba. Then it happened that akamwambia Saidina Bilal awaamshe, but Saidina Bilal was overcame, akapitikiwa na usingizi. Akiamka yeye bwana Mtume, time ishapita. So he woke them up, then he said this, kafaratu salah an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha. So anyone who delays the prayer with a valid excuse, we're going to mention the excuses inshallah, just a few of them. The one that commonly, the excuses that commonly occur inshallah. If he delays the prayer with an excuse, with a valid excuse, he is not considered a sinner, lakini lazima alipe ile swala. Lazima alipe ile swala. Hii ni akiwacha kwa kusahau labda, if he has a valid excuse. Ama akiacha kwa kusudi, ni lazima alipe. Ni lazima alipe. The majority of the ulama say, yoyote ambaye atawacha swala, madhehebu matatu, madhhab Abi Hanifa, madhhab al-Imam Malik, madhhab al-Imam Shafi'i, lazima alipe swala akiwacha kwa kusudi ama kwa kusahau. It is a must. Lazima alipe. Kwa mfano amewacha 2 days ago, 3 days ago, kusudi, lazima alipe zile swala ambazo amewacha. Naam. So amongst the excuses is the sleep. When one is asleep, mtu akilala, akapitikiwa, akajisahau, usingizi mzito sana, mtu kama huyu anasamehewa. Mtu kama huyu anasamehewa. Lakini anasamehewa kama alilala before time. Anasamehewa kama alilala before time. Kama alichelewa, hakulala before time, yani time ya swala imeingia kisha ndo akaenda akalala, mtu kama huyu na time na anajua kuwa mimi nikilala saa hii siamki mpaka baada ya 3 hours, mtu kama huyu hasamehewi. Such a person is not excused. Lazima not that lazima alipe, lazima kulipa, lazima kulipa, but this person is not excused, so he is a sinner. He is considered a sinner for delaying the prayer. Such a person who sleeps during the time of Salah, the time of Salah has come, has entered. It's 1:30. He hasn't prayed Dhuhr. He says, I will sleep. He goes to sleep. And he knows that when he sleeps, he will get up 2 hours, 3 hours later. This person is considered a sinner for delaying the prayer. Mtu huyu anahesabiwa kuwa amefanya madhambi kwa kudelay swala. But if he sleeps before time, hapati dhambi. If he sleeps before time ya swala, hapati dhambi. And also, if he sleeps after the time has come, time ishaingia, time ya swala imeingia, na akasema mimi nitalala, lakini nitalala tu robo saa, 30 minutes, just a nap, a quick nap, Wanaita power nap. Atalala kidogo, ataamka. Yeye anajua kuwa ataamka, lakini apitikiwe. Sasa mtu kama huyu ndo anasamehewa. Such a person is the one who is forgiven. Na maulama wanazungumzia mtu ambaye anakesha usiku. Watu ambao wanakesha usiku, anakesha mpaka saa 9 za usiku, saa 10 za usiku ndo alale, na ana hakika hatoamka. Baadhi ya maulama wamesema mtu kama huyu anapata dhambi, na ndo kauli wengi katika mashekhe zetu wanategemea. Such a person is considered a sinner because he intentionally yeye alifanya kusudi, alikesha usiku, amechelewa kulala, anafanya upuzi, kisha anakosa fajr. Mtu kama huyu amefanya dhambi. Mtu kama huyu anakuwa considered kuwa amefanya madhambi. Kwa hiyo lazima mtu ajipange, alale mapema ili adiriki nini swala kwa wakati wake. The second thing is kusahau. The second excuse amongst the excuses ni mtu kusahau. Mtu akisahau anasamehewa. Mtu akisahau swala, alikuwa ameshughulika sana kazini labda, ama anasoma, ni mtu yuko library anasoma, ama yuko kazini anafanya kazi, meetings and all that, akaghafilika. Time ya swala imeingia, akasema inshallah mimi nitaswali, lakini akaghafilika. Akija akirealize time ya dhuhuri imeisha, imekuja paka maghrib, labda hajaswali dhuhur, hajaswali asr. Mtu kama huyu pia anasamehewa. Mtu kama huyu pia anasamehewa. Yeye ni mtu ambaye tunasema atalipa, lazima alipe, lakini hana madhambi. Lakini hana madhambi. Tamam? Kwa hiyo mambo mawili haya ndio mambo ambayo tuta dwell on zaidi, ni mtu ambaye amesahau ama mtu ambaye amepitikiwa na usingizi. Mtu kama huyu anasameheka.
Mtu kama huyu yuasamehewa na he is not considered a sinner. He is not considered a sinner. So atalipa baadaye, atalipa ile swala baadaye, and he is not a sinner. Lakini maulama wanatuambia kusahau kule kuna sharti moja. His forgetfulness should come from something that is permitted, is permissible. Alikuwa yuwafanya jambo la wajibu, afwan, alikuwa yuwafanya jambo la halali, ima la wajibu au la sunna au la mubah. He was doing something that is permissible according to the Sharia. But if he was doing something that is haram, for example, waliyadhu billah, one was gambling, alikuwa anacheza kamari. Such a person is not excused. Such a person is not excused and he is considered a sinner. Akichelewesha swala, yani yeye alikuwa ameshughulika sana kwa maasi au ameshughulika sana kwa jambo ambalo ni makruh. Na wao wanatoa mfano kama playing of shatranj, yani kucheza inaitwaje? Chess, playing chess. Most of the ulama wanasema ni haram, lakini some of the ulama wanasema ni makruh, wanasema iko na faida, inafanya akili iwe kali, kwa hiyo wanasema at least ni makruh. Ha? Tukisema ni makruh, na ndio kauli ya madhehebu yetu, it is makruh playing chess. Kucheza ile chess mpaka time ya swala itoke, mtu amekuwa very focused kwa hiyo chess mpaka time ya swala inatoka. Mtu kama huyu hatusemi ati yeye si sinner, bali yeye ni amefanya madhambi na anapata dhambi. Why? Because amekuwa occupied by something that is not allowed in the Sharia. It is something that is makruh or it is something that is haram. Tamam, so we have to be very careful. The one who is forgiven, yule ambaye anasamehewa, yule ambaye anapewa udhuru ni ambaye anachelewesha swala, lakini kwa sababu au kwa jambo ambalo linafaa kisheria. Tamam? Ama huyu mtu ambaye tumesema ambaye anapewa udhuru wa kuchelewesha swala, mtu ambaye anapewa nini? Udhuru wa kuchelewesha swala. Mtu kama huyu anaweza kuchelewesha afwan, akishachelewesha swala sasa vipi atalipa? Kuna watu aina mbili. Tumesema kuna mtu ambaye ana udhuru, yani hana dhambi, anasamehewa, na kuna mtu ambaye ana madhambi, anahesabiwa kuwa yeye ametenda dhambi. Tumesema wote wawili lazima walipe, lakini tofauti yao ni kuwa yule aloacha swala kwa kusudi, the one who intentionally leaves the swala or delays the swala, he must pray immediately, lazima alipe as soon as possible. Tunamwambia sasa hivi nenda kaswali, uliacha swala 3 years ago, saa hii ndo umejua kuwa lazima ulipe, amka nenda kalipe, ni lazima. He should pray as soon as possible, immediately. Lakini yule mwingine anaweza kulipa wakati wote anataka. Yule ambaye amepewa udhuru, the excused person, the one who is not a sinner, hajafanya madhambi, tunamsamehe, tunasema huyu aslan haisabiwi kuwa amefanya nini, amefanya madhambi. Basi mtu kama huyu aweza kuchelewesha, anaweza kuchelewesha aende aswali wakati mwingine. Tamam? Yani kwa mfano yeye alipitikiwa last week, saa hii ndo ameenda akasoma akajua kuwa lazima alipe ile swala. Si lazima alipe immediately, anaweza kulipa 2 days later, 3 days later, 4 days, lakini lazima alipe. Lakini yule wa kwanza ambaye ni mtenda dhambi, ni mtu ambaye amefanya madhambi, mtu kama huyo ni lazima alipe. Mtu kama huyo ni lazima alipe as soon as possible, immediately. Akisoma, akijua hukumu ni hivi, he must repay the swalaz immediately. Tamam? And this is for kukidhi zile swala. Mara nyingi I might use the word repaying ama kulipa. What we really mean is kukidhi ile swala. Yani he has to pray. He has to pray that swala. You cannot, kama vile tulivyosema, mtu awache swala tu hivi na iende, la, swala hairuki, lazima mtu alipe zile swala. Naam. Na from there tunajua kuwa ni haramu, it is haram to delay the prayer out of its time. Na pia it is haram to delay the prayer mpaka ifike time yenye imebaki ni kidogo sana. Yani kwa mfano mtu ameketi, time ya dhuhuri imekuja, inakaribia kutoka, imebaki 2 minutes. Na ile 2 minutes hataweza kuswali ya dhuhuri yote. Basi in such a scenario pia ni haramu. Ni haramu kuchelewesha mpaka wakati kama huu. Lakini kuna watu anaweza anza kuswali na time iko nyingi. For example 30 minutes. 30 minutes inatosha kuswali ya dhuhuri. Aanze kuswali na arefushe swala. Ingawa zama zetu this is very rare. In our times this is very scarce, very rare. Yani huyu itakuwa ni wali. Na mtu arefushe ile swala mpaka time ya swala ifanye nini? Itoke. In such a scenario mtu kama huyu hana dhambi. It is okay.
Mtu kama huyu hana dhambi, ni bora asicheleweshe, lakini ikitokea kwa mfano amesoma sura ndefu, amesoma Bakara, ama amesoma Al-Imran ama An-Nisa, ikarefuka ile swala mpaka time ya swala ikatoka, mtu kama huyu hana dhambi na swala ni sahihi and all is good, lakini bora aipate ndani ya nini? Ndani ya time. Naam. Na kwa hayo we'll have finished an introduction or like preparatory level ya swala. Inshallah tutaingia katika nguzo za swala katika darasa ijayo inshallah. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.